Kauli hiyo ya faraja kwa wapenzi na washabiki wa soka mkoani Rukwa imetolewa na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani humo Brasio Kiondo, wakati Star TV ilipotembelea katika uwanja huo kuangalia hali halisi ya maendeleo ya ukarabati unaoendelea hivi sasa.
Mpaka leo hakuna kiongozi yoyote aidha wa serikali au kiongozi wa shirikisho la mpira wa miguu kusema kwamba fainali hizi zimehamishwa kutoka Rukwa kupelekwa eneo lingine. Na ndio maana kama unavyoona bado tunaendelea na maandalizi ya ukarabati wa uwanja wa Nelson Mandela. Kwa hiyo fainali hizi na tunategemea zikachezwa mwishoni mwa mwezi wa 7 ndani ya uwanja wa Nelson Mandela katika mkoa wa Rukwa katika mji wa Sumbawanga. Kwa hiyo wananchi wasitishwe na maneno ya mitaani, wasitishwe na maneno ya watu ambao hawatutakii mema.
Matarajio ya wanarukwa na wadau wa soka katika mkoa wa Rukwa ni kuona kwamba fainali hizi za FA zinafanyika katika uwanja huu wa Nelson Mandela ambao tayari ukarabati wake uko mwishoni kabisa. Tayari pichi kama unavyoiona tayari imekwisha kutengenezwa na nyasi zimeshakwisha ota.
Kuna miaka 35 tangia ujengwe huu uwanja. Kwa hiyo toka kipindi hicho uwanja huu haujawahi kukarabatiwa kabisa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali ya mkoa na Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo inafanyika hivi sasa kufanikisha haya mashindano ya Azam Sports Federation Cup kufanyika hapa mkoani kwetu.
Kwa fainali kufanyikiwa mkoa wa Rukwa, nafurahi sana. Nimepokea kwa mikono miwili. Sisi kama wadau wapenda michezo kwa mkoa wa Rukwa tunafurahi sana.
Wapenzi na wadau wa soka mkoani hapa hawakusita kuipongeza serikali kwa kuruhusu michezo kufanyika na ligi kuendelea kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, huku wakiitaka jamii kuzingatia taratibu zilizopangwa ili kuepukana na maambukizi ya virusi vya korona.
Kwa kufanya michezo kuendelea, aisee, nampongeza sana, nampa big up rais wangu. Nawaomba sasa viongozi wa Wizara ya Afya, viongozi wa Wizara ya Michezo wajipange vizuri sasa, wasije wakatuletea tena kwele kwenye vibanda umiza. Rais ameruhusu michezo, watu tucheze michezo bila washabiki ni sawa sana, wasicheze.
Upande wetu sisi kama watu wa michezo tumelipokea vizuri kwa sababu mamlaka husika zimetoa ushauri juu ya namna michezo itakavyoendeshwa. Kama mamlaka ilivyoongea kwamba kutakuwa na uvaaji wa barakoa mashabiki wanavyoingia, pia tutakaa kwa distance, alafu tutakuwa na kupima joto kabla hujaingia uwanjani. Kwa hiyo bado tahadhari zinachukuliwa.
Kufanyika kwa fainali hizo za FA katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga kutasisimua hamasa kubwa ya michezo mbalimbali hapa mkoani Rukwa, ambapo hakuna hata timu moja inayofanya vizuri kwa sasa.